Godfather wa Bujumbura. Nani kama hakuna? Saido Ntibazonkiza mmoja kama Aziz Ki 800. Huo ndio kweli, angalia kwa takwimu. Angalia ana siku ngapi? Ana siku 81 toka tumejiandaa, tumepoteza makombe msimu miwili kama ambavyo ulivyoona. Sasa umepoteza makombe msimu miwili, then soka Tanzania limetawaliwa na hawa wapinzani wako ambao wewe kila siku unaishia nafasi ya pili. Kwa hiyo kikubwa tumeona kwamba wapi tunakosea, tunakosea kuna usajili. Tulete new signing ambazo zitaipush Simba kutoka hapa kwenye eneo ambalo lilipo, ambalo always tumekuwa tukiishia robo finali CAF Champions League na tukiishia nafasi ya pili kwenye NBC Premier League. Hatimaye mwaka kesho vikombe vyote virejee pale Msimbazi, lakini pia CAF Champions League tufike finali na tuchukue kikombe, ili Mama Samia tukikaa naye pale Ikulu tunakuwa naye chakula ubwabwa au tunakuwa naye biriani, hatumuoneshi kamba, tunamuonesha kikombe cha dhahabu chenye thamani ya zaidi ya bilioni 9 mpaka 12 msimu ujao. Na inshallah kwa Robertinho Vieira pamoja na Juma Ramadhani Mgunda tunaweza kufika huko inshallah.
Sawa sawa. Jean Baleke, mchezo wa leo out kwa kupata majeraha, tunasema ameumia. Unategemea labda angebaki katika dakika 90, ungeona leo performance yake, labda kuna idadi ya mabao ambayo angeongeza, kwa sababu tumeona performance, kichwa cha habari kimebadilika. Ni Saido, wengi walitegemea labda Baleke ndo ambaye angekuja kuwa vizuri kwenye mabao.
Yep, Saido Ntibazonkiza ni world classic player na amesha prove hilo toka amefika Tanzania mpaka dakika hii tunaongea mimi na wewe, ana siku 92 toka amefika kwenye ardhi hii ya Mwalimu Nyerere, ardhi adhimu sana ya Mama Samia Suluhu Hassan, ana siku 92, lakini so far kuna watu wamekaa miaka miwili hapa hawamfikiri rekodi alizoweka ndani ya siku 92. Ana goli 8 NBC Premier League, ana goli 4 FA, lakini kule kwenye CAF Champions League amemaliza magoli 4. Kuna watu wamesajiliwa kwa mbwembwe saa 9 za usiku, lakini hawajawahi kufunga CAF Champions League goli hata moja. Kuna watu wamelaza watu wenzie mida ya wanga, mida ya saa 10 ya alfajiri, lakini hawajawahi kufikisha na goli 3 CAF Champions League msimu huu. Lakini Jimmy Otto Saradi Baleke amekaa Tanzania siku 92 tu zimetosha kufikisha goli 4 CAF Champions League. Huyu ndo mwanaume na nusu ambaye amefuga kwenye ardhi ya nyumbani, ardhi ya ugenini, ardhi ya Mwarabu pale uwanja wa Mohamed wa tano mjini Casablanca. Amewafunga Raja Casablanca, kitu ambacho hakija kutokea tena miaka miwili. Huyo ndo Jimmy Otto Saradi Baleke, usifanishe takataka zingine. Huyo ndo Jimmy Otto Saradi Baleke. Leo kuumia kwake kumetukosti, huenda leo tungetoka goli 12 au goli 10.
Sawa sawa.
Sio nzuri? Ya, huyo ndo Baleke.
Dokta, mchezo wa leo mnapata ushindi mnono mabao 5. Saido mabao 6. Saido anaingia kambani mara 5. Israel Mwenda mara 1. Mchezo wa leo unaozungumziaje, Dokta?
Mchezo wa leo ulikuwa mchezo mzuri sana, ilikuwa ni performance bora sana na tumeenjoy, tumeridhika. Ukiangalia technical wise, wapi mwalimu amefanikiwa? Tunasema ni game approach, namna ambapo ameuendea mchezo. Polisi Tanzania hatukuwa na kinyongo nao. Unajua haya msimu uliopita ndio tulifanya sisi tuchukue ubingwa. Kama unakumbuka tumetoka kucheza na Coast Tanga, tumeenda nao pale uwanja wao shiriki, wakatukazia mno. Tukasare dakika za mwisho hawa jamaa wakashangilia sana, wakasema ubingwa bye bye. Na leo tutaka kuwaonyesha kama sisi tuna daraja kwa bye bye Polisi Tanzania mpaka msimu ujao, wajipange tena kama wataweza, na hawawezi watakaa miaka 4 mpaka 5 watafika hapa. Tuna kinyongo nao. Msimu uliopita tumekosa ubingwa kwa sababu ya wao, mechi mbili wametukazia. Leo tutaka tuwaonyeshe show, kikosi cha kawaida performance wise, lakini kila mmoja kwa determination, nini anataka kufanya ndani ya uwanja. Umemwona namna ambavyo ametembea viungo wawili katikati, mkongwe senior player Elias Nyoni akiambatana na mkongwe mwenzie Jonas Mkude. Wow, good performance pale katikati, wameweza kufanya intersection za kutosha. Angalia ambavyo wanafanya transition, namna ambavyo kupeleka mashambulizi mbele, kufanya linkage ya timu, kuiunganisha timu. Jonas Mkude pamoja na Elias Nyoni, fantastic player. Lakini leo man of the match alikuwa ni Saido Ntibazonkiza, Godfather Bujumbura, alikuwa na rate ya 10 kwa 10. Hii ni level ya TFF, bodi ya ligi, CAF mpaka FIFA. Ukibisha leta takwimu mpaka dakika hii ana goli 15. Leo kati ya goli 5, mwanaume kati ya goli 5, yani kati ya mkono kwa mguu wake huu Saido Ntibazonkiza. Nani kama yeye? What a player. Huyu ndio MVP, ndio most valuable player, ndio MVP wa NBC Premier League mwaka huu wa 2022 23, 2023 msimu huu. Hakuna kama yeye. Na huyu ndio kiungo bora so far, amekuwa involved kwenye magoli 27. Maana yake ana assist 12, ana goli 15. Nani kama yeye? Kuna watu wamekaa wamesajiliwa usiku wa manane, saa 9 usiku mbu zinauma, hawajawahi kufikia kodi hizi. Kuna watu wamesajiliwa kwa mbwembwe.
Nyingi akamuita Saido Ntibazonkiza ni mzee. Sasa nataka kuwaonesha yeye ni mzee. Saido Ntibazonkiza ni kama vile amezaliwa na Masia kwa pale Catalunya, kwenye kiwanda cha soka, kwenye kiwanda cha mpira pale Spain, kwenye jiji la Catalunya pale Catalunya, kiwanda ambacho kimewatoa wachezaji bora duniani kama vile Lionel Messi, Sergio Ramos, Sergio Busquets, Iniesta, Xavi na wakongwe wengine duniani wakubwa, ndio wamemzalisha huyu Saido Ntibazonkiza, wanamuita antibiotics, a godfather wa Bujumbura. Nani kama hakuna? Saido Ntibazonkiza mmoja kama Aziz Ki 800. Huo ndio kweli. Angalia kwa takwimu, angalia ana siku ngapi? Ana siku 81 toka amekanyaga kwenye ardhi ya Simba Sports Club, toka amekanyaga kwenye mitaa ya Kariakoo pale, mtaa maarufu kuliko mitaa yote Afrika, Kariakoo pale Msimbazi. Unaelewa vizuri? Ana siku 81 lakini amekuwa na goli 15, assist 12. Kama yeye. Kuna watu wa miaka miwili hapa na misimu miwili hawajawahi kufika takwimu kama hizi. Nani kama Saido Ntibazonkiza? Na huyu ndio mfungaji bora wa msimu huu. Na hapa jamani, asipochukua Saido Ntibazonkiza mfungaji bora, mimi naacha kushabikia mpira.
Utakuwa unashabikia nini?
Wekeni rekodi hizi. Saido, nakwambia mechi inakuja siku na Coast. Sio kwa Mkapa hapa. Saido ndio mfungaji bora wa msimu huu. Na asipochukua mimi naacha kushabikia mpira jamani.
Maneno hayo.
Naacha kushabikia mpira. Saido.
Kazidiwa goli moja.
Mechi ya mwisho tuna Coast kaka, tunatia mtu 8. Emmanuel Arnold Okwi ashampiga Coast mechi moja goli 5. Leo umeona mfano Saido Ntibazonkiza anatia mtu goli 5. Maana yake mechi ya mwisho anaweza kapiga tatu au mbili. Leo kama ingekuwa sio faulu ya yule beki wa mwisho, sikuwa anapiga tiki mbili leo. Uongo? Hamjaona pasi ya mwisho kutoka kwa John Bocco Rafael, pasi ice cream ya maziwa inaitwa ile, nasema ni penetrative pass. Pasi zile wanapiga viungo kubwa duniani kama Sergio Busquets na Iniesta, zinaitwa wale tunasema ni magood passer. Unaelewa? Ndio wapiga zile pass. Zile pass zinasikiza vitu vitatu: brain, fastness ya akili, lakini personal ability ya mchezaji, lakini pia ukomavu, maturity. Bila kuwa na vitu kama hivyo vitatu, hiyo pasi huwezi kuipiga. Pasi imekwenda mguuni, Saido amefenti, jamaa mchezea alafu alikuwa anapiga goli 6 hapa leo. Saido Ntibazonkiza. Hasa kama mchezaji mmoja anafunga goli 5 kwenye mechi moja, atashindwa kufunga goli 5 mechi inayofuata. Tena mechi yenyewe ya Coast. Coast tushampiga 8 mara ngapi? 8 mara kibao, tushapiga 7, mimi nishapiga 8. Sasa siku hiyo kila mpango kazi ni kwa Saido. Leo John Bocco ameingia akamwambia, "Eh bana mashabiki tukamwambia, mashabiki Saido mpeleke John Bocco, mpeleke Saido." Kwa kila mpira anaopata alikuwa mpelekea Saido.
Kampeni kwa Saido.
Yes, why not? Sisi ndio maana chemistry, ndio maana kucheza kwa kushirikiana uwanjani ni chemistry. Saido bila wachezaji wenzake hawezi kufunga. Ndio maana leo kapokea pasi mbili, ice cream ya maziwa kutoka John Bocco na kascore bonge moja la goli. Ni takwimu. Kwa hiyo sisi Saido ndio mfungaji bora msimu. Kama unabisha nimekwambia sitoshangilia mpira isipokuwa Saido mfungaji bora. Huo ndio kweli. Ukiangalia leo technical ability, performance wise, namna ambavyo anagusa mpira, anashuka deep Saido, anapanda mbele, ana reshape the team, anapeleka mashambulizi. Saido leo alikuwa sio namba 10, sio namba 11, sio namba 9, sio kiungo. Alikuwa namba ngapi leo Saido? Free role player kokote, hadi beki alikuwa anakuja kucheza Saido. Unamwona anashuka deep, anakuja, anapeleka mpira wide kwenye front ya kushoto, yupo Wonder Kid, Lasiboni wa AFCON, Peter Banda kulia huku juu yupo mwenyewe baba mwenye timu Kibdi, Kibdenga, Kibu Dennis mzee kwa kimbiza. Umeona? Nitoe credit kwa Peter Banda leo ameonyesha quality ambayo ndio Peter Banda aliyekuja Simba. Peter Banda ambaye tulikuwa tunamhitaji. Moment hapa katikati kupitia ya ups and downs, majeruhi akamfanya akawa na kiwango ambacho akiwa ni average performance. Of course aliflop majeruhi.
Kufuta picha lakini za Simba.
Yeah? Mazungumzo yanaendelea. Lolote zakatokea. Anaweza
Aondoke abaki.
Lakini watu wameshuka kidogo, kuna picha zimefutwa.
Zimefutwa kwa sababu tayari kuna za ndani nakupa sasa, au nikupa nisikupe?
Toa.
Ya za ndani zilikuwa kwa mazungumzo yalikuwa ameshafikia agent wake, taasisi inamsimamia pamoja na wamiliki wanamsimamia Wonder Kid wa kubaliana na Simba kwa ajili ya kuweza kuachana na mchezaji huyo msimu unaofuata, na yeye mchezaji alikuwa kubali kuondoka kutokana na performance yake imekaje, imeshuka. Mazungumzo yako kwenye meza haijafika tamati, kwa hiyo anything can happen, huwezi jua. Leo anaweza akalala Robertinho akasema I need this man for the next season. Why not? Inawezekana, it is possible.
Kwa upande wako?
Unaelewa? Mimi kwa upande wangu, kwa sababu bado ni kijana mbichi, ana umri mdogo. Unaelewa, anaweza kabaki, kocha akamtengeneza vizuri akawa ana kiwango bora na msimu ujao akawa anafanya kwa timu. Unaelewa? Chochote kinawezekana kwa sababu ni mchezaji ambaye amepita academy. Unajua wachezaji ambao wamepita academy, hata touching balls, namna ambavyo anafanya receiving balls, ana zile skills za mpira, ana maono, ana sanaa ya mpira, anajua apite wapi, apige wapi. Huyo ndo Wonder Kid au Peter Banda.
Eh bwana.